Sema tena amina. Wapendwa, uko tayari niwarudie wao? Kwa kila wakati ambapo hii nyumba ya Sauli inapanga kuiharibu nyumba ya Daudi, inachinja kafara, inatega mitego, inaenda kwa mganga, kwa sababu Sauli alienda hadi kwa mganga. Si unajua hilo? Si unajua hilo, wasomaji wa Biblia? Alienda hadi kupigiwa nini? Ramli. Kila anapofanya hivyo anajimaliza mwenyewe. Hebu sema tena amina. Na wanajeshi wake walimuua yeye mwenyewe. Hivi kuna kitu nakielewa hapa? Ni habari njema sana kuona adui anataka kuharibu, anajiharibu mwenyewe. Anakuchimbia shimo, anajichimbia yeye mwenyewe. Anakuchongea jeneza, anajichongea yeye. Anazika ndoa za watoto wako, anajizika yeye mwenyewe. Kuna mabaya yanaenda kuwapata maadui zako, na kuambia ni mengi kama theluji kwa jina la Yesu. Kuna mabaya yanaenda kuwapata maadui zako. Hiyo vita ya siku nyingi tunairudisha mara saba. Wangapi wako tayari kuona Mungu anawapigania leo? Mwambie mwenzako hii vita haikuwa ya siku mbili. Hii ilikuwa ya siku nyingi. Kati ya nyumba ngapi? Mbili. Lakini mojawapo ikazofika na mojawapo ikastawi. Sisi sasa tunapaswa kujifunza kwa ile iliyostawi. Tukijifunza kwa ile iliyozofika tukaenda kwa mganga kupigiwa ramli, ndio tutakuwa tumepotea kabisa. Mwambie mwenzako siku uliyoenda kwa mganga, sijajua ulikuwa ni wewe au ulikuwa ni nani? Ulikuwa ni wewe, ulikuwa ni nani? Kwa nini nakwambia hivyo? Hebu sema tena amina. Kila mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka anajua kabisa kwamba wachawi ni watumishi wa shetani, si ndio watu wa Mungu? Na anajua kwamba shetani yupo, si ndio? Na anajua kwamba waganga sio watumishi wa Mungu, anajua ni wa shetani. Yaani hata yule ambaye hajaokoka anajua kabisa mganga ni mtumishi wa nani? Na anajua matatizo yanatokana nani? Alafu anaenda kwa mtumishi wa nani? Kumaliza nini? Hii ni balaa chini ya jua. Mwambie mwenzako hii ni balaa chini ya jua. Adui sisi ambao tuliwahi kwenda kwa mganga, kipindi kile adui alikuwa ametupofusha au alikuwa amefanyaje? Wasa nataka nikwambie, mimi kabla sijapokea wokovu nilikuwa najua kabisa waganga ni watumishi wa shetani. Na nilikuwa najua wachawi pia ni watumishi wa nani? Wa shetani. Na nilikuwa najua mabaya yote chanzo chake ni nani? Ni shetani. Kama ningekuwa najua kwamba ni Mungu, nisingekuwa namfuata Mungu kwenda kusali hata kwenye dini zetu. Nilikuwa najua Mungu ni mwema kwetu. Yoyote aliyeokoka na ambaye hajafanyaje? Hajaokoka. Kila mtu anajua Mungu yupo. Na anajua Mungu kwetu sisi ni habari njema. Kila mtu anajua. Lakini kinachokuja kunishangaza na kunishangaza na kunishangaza, tunaenda kwa mtumishi wa shetani kujinasua na matatizo yaliyosababishwa na shetani. Hapo tujiulize kidogo, tunatatua tatizo au tunaongeza tatizo?
Tunaongeza tatizo.
Ila nadhani kuna mtu ukitoka hapa utawaambia kabisa ndugu zako ambao bado wanaenda kwa waganga, utawaambia nawahurumia sana. Hebu imagine, muangalie mwenzako hapa aliyoko pembeni, alafu jifanye kwamba huyo mwenzako ni ndugu yako ambaye bado anaenda kwa nani? Kwa mganga. Hebu anza kumhurumia, anza kumshauri. Zoezi lianzie hapa hapa kanisani, watu wa Mungu. Mwambie unapoteza hela ndugu yangu, na unaongeza matatizo. Utalifanyia kazi leo kutoka kanisani hilo. Bwana atapendezwa na wewe ukilifanyia kazi. Kwa kuna vita ambavyo, hebu sema tena amina, inabidi izimike leo kwa jina la Yesu. Uko tayari kupokea upako huo? Uko tayari kupokea nguvu hiyo? Uko tayari kutembea na upako aliyotembea nao Daudi? Uko tayari kutembea na upako aliyotembea nao David? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nyumba za maadui zako wote zianze kudhoofika kuanzia leo. Zianze kusinyaa kuanzia leo. Zianze kuporomoka kuanzia leo. Zianze kuporomoka moja baada ya nyingine. Zianze kuanguka moja baada ya nyingine. Zianze kupasuka moja baada ya nyingine. Sema nyumba za maadui zangu wote zianze kuporomoka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Uko Ni upako gani utakao kusaidia kudhoofisha nyumba inayokuinulia vita? Upako wa kwanza, upako wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hebu sema tena, upako wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Nataka nikwambie, hebu sema tena amen. Adui acheze na watu wengine, sio watu wanaomtumikia Mungu.
Amina.
Unajua kuna wanaomtumikia Mungu na kuna wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu.
Amina.
Sasa wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu hao ndio wanatembea na hii neema.
Amen.
Hivi unanielewa? Wanaomtumikia tu Mungu hawaioni hii neema ya kusafisha nyumba zinazoinulia nini? Vita. Ni kwa wale wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Hawa watu wanayo mafuta ya kusafisha kila nyumba inayoinulia nini? Vita. Haijalishi wanaijua au hawajui, ila Mungu anayemtumikia anazijua hizo nyumba.
Amen.
Na zipo nyumba zinazopewa onyo, usimguse fulani. Onyo, usiharibu biashara ya fulani, usiharibu uzao wa fulani, usiharibu kazi ya fulani. Kuna nyumba zinapewa nini? Onyo kabisa. Kwa nini? Ole wa mtu yule anayewagusa wapakwa mafuta wangu. Wahole ipo. Na wapakwa mafuta ni akina nani? Wanaomtumikia Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa kila anayemtumikia Mungu ni mpakwa mafuta wa Mungu na anaitwa Masihi wa nani? Wa Mungu. Tofautisha kati ya Masihi na Mlawi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna Mlawi na kuna Masihi wa Mungu. Hebu sema tena amina. Mlawi ni yule ambaye anasimama madhabahuni kama nilivyosimama hivi. Huyu ni Masihi na ni Mlawi. Sasa wewe ni Masihi. Siku ukipata neema na wewe ya kulea kanisa ukasimama madhabahuni ukahubiri, unakuwa Mlawi. Masihi Mlawi. Hebu sema tena amina. Na ndio maana Mungu anasema na makuhani Walawi. Hebu sema tena, na makuhani Walawi watalichukua sanduku la agano, watatangulia mbele yenu, watakanyaga maji ya mto Yordani kwa nyayo zao, nayo yatafanyaje? Yatatindika. Anawaambia makuhani Walawi. Angeishia makuhani, maana yake anamaanisha wote wanaomwamini Kristo. Haleluya. Anastahili kukifungua kile kitabu na kufungua mihuri. Maana kwa damu yake alimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, akawafanya kuwa makuhani na watawala kwa Mungu wetu. Wewe kulisoma hilo andiko? Wote watu wa kila kabila walionunuliwa kwa damu ya mwanakondoo walifanywa kuwa makuhani na watawala. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhani ni kila aliyeokoka na anamtumikia Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kila aliyeokoka na anamtumikia Mungu kwa nini? Kwa uaminifu. Kwa nini? Kuna wanaomtumikia Mungu na kuna wanaomtumikia Mungu kwa nini? Kwa uaminifu. Sasa madhara ya kutokumtumikia Mungu kwa uaminifu, hebu sema tena amen. Hizi baraka za nyumba za maadui wako kuzofika hazitakuwa sehemu yako, kwa sababu haumtumikii Mungu kwa uaminifu. Na ndio maana anayemtumikia Mungu kwa ulegevu anaamulia laana. Laana ni kufanya kazi isiyokuwa na matokeo. Tunaelewana watu wa Mungu? Unafanya kitu lakini haubarikiwi. Unafanya kitu lakini hakina baraka. Kwa hiyo wanakuona unamtumikia Mungu lakini si kwa uaminifu. Wanakuona unamtumikia Mungu lakini si kwa bidii. Ila kwenye eneo la kutumika umeonekana. Lakini Mungu ndo anajua huyu anavyo.